Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo Simba wamedhamiria kufanya ubaya ubwela katika usajili ambao kwa sasa wanaofanya ndani ya kikosi hiko, ikiwa ni mapendekezo ya kocha mkuu. Hapa tukienda kumuongelea mtaalam Fadlu Davids ambaye ndiye yuko jino kwa jino na viongozi wa klabu ya soka ya Simba wakisaka wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuisaidia klabu ya soka Simba kuelekea katika msimu ujao wa michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa sambamba na kombe la ndani, yani ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tunaona Simba wamedhamiria kufanya mambo makubwa. Sasa fahamu, miongoni mwa mchezaji ambaye inatajwa kwamba amekamilisha taratibu za kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa mapendekezo ya kocha mkuu Fadlu Davids ni beki wa katikati, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba 4, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba 5 Rushine De Reuck, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine anatokea katika nchi ya Afrika Kusini, na mchezaji huyu ni miongoni mwa mchezaji ambaye alishawahi kufanya kazi na kocha mkuu Fadlu Davids. Kwa hiyo tunaona anakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba beki huyu kutokana na kiwango ambacho amekionyesha katika msimu uliomalizika 2024 2025 akiwa na klabu ya Maccabi Petach Tikva ya pale nchini Israeli, basi ndio uwezo ambao umeweza kumshawishi kocha mkuu Fadlu Davids ambaye alishakufanya naye kazi mwaka 2017 katika klabu ya Maritzburg United ya pale nchini Afrika Kusini, basi aliweza kulipendekeza jina la beki huyu na Simba wakaweza kuingia kumcheki beki huyu uwezo wake. Basi kwa upande mwingine Simba wakaridhishwa na kiwango ambacho beki huyu alikionyesha katika klabu ya soka Maritzburg United mwaka 2017, bila kusahau alishawahi kufanya kazi na klabu ya soka ya MAMELODI SUNDOWNS ya pale Afrika Kusini mwaka 2021 mpaka mwaka 2024 2025 kabla ya kutolewa kwa mkopo mwaka 2025 katika klabu ya Maccabi Petach Tikva ya nchini Israeli. Beki huyu anasifika zaidi kwa kuwa mtulivu, hana papara, ukimwangalia amekomaa kiasi kwa sababu ana umri wa miaka 29. Vile vile ameshawahi kupata nafasi ya kuitumikia timu ya taifa ya Afrika Kusini almaarufu kama Bafana Bafana kuanzia mwaka 2021 na mpaka sasa amefanikiwa kucheza mechi 17 katika timu ya taifa ya Afrika Kusini. Lakini vile vile amewahi kucheza katika klabu ya Pakof FFB ya pale nchini Afrika Kusini. Bila kusahau mwaka 2015 alikuwa katika klabu ya Milano United ya nchini Afrika Kusini, na mwaka 2017 ndiye alikuwa katika klabu ya Maritzburg United ya pale nchini Afrika Kusini akiwa chini ya kocha mkuu wa Simba wa sasa Fadlu Davids. Na tunaona alitumikia klabu hiyo kwa kipindi cha misimu minne kwa sababu mwaka 2021 alijiunga na klabu kubwa pale nchini Afrika Kusini kwa sasa MAMELODI SUNDOWNS, ambapo ameitumikia kwa kipindi cha misimu minne, lakini mwezi Januari mwaka huu ndo alitolewa katika klabu ya Maccabi Petach ya nchini Israeli. Kwa hiyo tunaona ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba Rushine De Reuck, mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya beki Che Malone Fondoh, ambapo taarifa zinadai kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kumuuza beki Che Malone Fondoh katika klabu ya soka ya USM Alger inayoshiriki ligi kuu nchini Algeria. Kwa hiyo ndio maana Simba wakaingia sokoni kutafuta beki ambaye atakwenda kusaidiana na Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza, na hatimaye bahati imeangukia kwa Rushine De Reuck, ambapo mchezaji huyu anatajwa kuwa miongoni mwa mabeki watulivu kweli kweli katika nchi ya Afrika Kusini, na amevutiwa na project ambayo Simba wameweza kuianzisha kuelekea katika msimu ujao chini ya kocha mkuu mtaalam Fadlu Davids. Kwa hiyo hiki ni kitasa cha maana ambacho kinajiunga na klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Huyo ndio Rushine De Reuck, beki wa katikati, ambapo taarifa zinasema kwamba thamani yake kwa sasa inasemekana kwamba ni zaidi ya bilioni 1.5, lakini Simba wamefanya biashara, kwa hiyo biashara hii imekwenda vizuri. Hebu anatuambia eneo la comment kwa usajili wa beki huyu Rushine. Kwa upande wako wewe, taarifa hizi umezipokea vipi? Na je, ni mrisi sahihi wa Che Malone Fondoh? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi Maoni yako.